Onyesho lililopita.
Kila ububu tulingetutosha
Wewe usinichanganye. Mimi nimekuja hapa kwa kazi moja tu, kazi ya kikao. Mwanangu ameniita, ameniambia hii nyumba ina matatizo. Baada ya sema mama mwenye nyumba anafaa mamangu, ndio maana unapata nafasi ya kukaa na dadako.
Hapa nataka kunihurumie kodi.
Kwanza hapa mimi nashangaa.
Hata mimi mama pia nilishangaa kwa nini hao watu wanakaa wote wawili ndani na mke wake ameondoka.
Huwa nalala zangu gesti, yani nashinda hapa ila huwa nalala zangu gesti.
Msiletee mambo ya ajabu ajabu, sawa?
Kwani alafu mama mimi nashangaa huyu ni mtu mzima anatakiwa enda kapange.
Choo kimejaa.
Hapo kwenye choo mimi niliongea nao. Bebe.
Makamo mliokuwa nayo kwenye mahesabu ya yatima mmetoka. Nendeni mkafanye kazi mpate maisha muishi. Sawa, hapa nyumbani kwangu mtoke.
Sasa wewe mtu anakuelekeza kitu bado unataka kitu gani? Na mimi mama yako nitampiga nimuue. Na kwa na mimi utaona mama.
Mangi, mambo mzima?
Shwari. Shwari.
Hivi kumbe tambi unazo zile tu, hamna zingine?
Tambi ni hizi hizi tu hizi.
Hizo ndo unazo hizo spaghetti hizo.
Nani Mage? Samani. Nani brother samani?
Mangi nakuja. Kule ushaanza mambo yako wewe.
So, naomba tuongelee pembeni.
Mangi nakuja.
Au tukae hapa. Sio tukae.
Mkule una nini ushaanza?
Roho sio ugomvi na habari njema.
Wewe msumbufu, mimi nakujua.
Njoo hapa, njoo. Njoo hapa. Kae. Sasa ngoja kwanza nikae vizuri. Unajua nikwambie kitu kimoja. Watu waga wanatafuta hivi vitu kwa hudi na uvumba. Si kama nipata. Watu wanaenda makanisani wanalia, wanapiga kelele, watu wanakunywa maji kwa mamposa, wanapaka mafuta huku na wapi huko na huko ili wapate nini? Wapate wanaume.
Kwa hiyo
Mimi Mage najua kwamba wewe una baya. Hata kama leo hii ukitokea umefariki, Mungu akisema kwamba huyu apite, unapita. Unajua? Yaani mimi sijawahi kuona mwanamke ambaye hana kasoro kama wewe. Yaani
bwana Kulia, mbona unajimaliza hivyo?
kwanza sema mserereko. Sema ganda la ndizi.
Sikiliza kwanza nikwambie Kulia, mimi nakujua vizuri. Unaanzaga kiustaarabu, unajiinamisha kichwa kama kobe anatunga sheria. Ukija kukinyanyua rangi yako inabadilika, tutakosana sasa hivi. Unanijua mimi sio mvumilivu.
Mimi nimekuambia tu kwamba sema ganda la ndizi kamserereko. Umesikia?
Kamseleleko kaslop ganda la ndizi kimtelezo, haya kitonga.
Kamserereko, kasropu, kitonga. Ehe.
Yote nimeamaliza.
Wewe si unadaiwa kodi miezi kama miwili pale.
Sijalipa.
Hujalipa kodi. Sasa
Afu na bado kodi yangu tena nyingine nakaribia, hii itakuwa mitatu jumla.
mitatu. Ehe, na kwa mimi kwa haraka haraka tu kukuangalia sidhani kama una hela ya kulipa, si ndio?
Wewe Kulia, najitafuta. Si unajua mjini hapa utakaa kwenye nyumba za watu bure.
Sasa kuna mtu katokea mdhamini.
Anataka kupangisha pale.
Yaani sio kupangisha, yani ghafla binivu tu akasema mimi ile zaga nimelielewa. Umeona, mtoto wa mwenye nyumba amenituma kwako. Amesema kwamba amekuelewa. Sasa mimi nikamwambiaje, kama umemwelewa mtu kama mtoto kama ule mweupe, itakiwa uende wewe. Umeona?
Yaani mdomo wote huu unavyoongea unavyotatalika kauelewa mdomo wangu, yaani ananijua mimi pozi zangu sistopishi. Kama na ugomvi niambie, mimi popote natimba.
Sio kwamba ugomvi. Yaani moyo wake umekita kwako. Yaani key point zimekita kwako. Yaani tone vibration zinaongea kwako. Umeona? Yaani hasemi, haambiwi wala halali kama jana.
Kote umezunguka hapo nimekuelewa nini unamaanisha. Yaani wakati nazungumza na wewe nilikuwa nasema nazungumzia na Kuria chawa kwamba tunapozungumza tutaelewana tunachokizungumza, lakini uliko ulipokwenda pamenigusa
Sasa kumekugusa kiasi gani?
kwamba yule kaka ananitaka mimi.
Sio kukutaka tu, yani key point zake zote. Mage, nikwambie kitu kimoja, hakuna mwanamke ambaye anang'aa kama mweupe. Unajua?
Kulia, wewe si mwanaume.
Sasa kumbe mimi nani?
Umekamilika kila idara. Kweli una uwezo wa kutoka huko kuja hapa kumkodia mwanaume mwenzio? Hivi ujisikia aibu wewe?
Sasa mimi aibu gani napata?
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi siingiliwi kirahisi rahisi hivyo unavyotaka wewe. Nataka mniingie eh? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ananitaka mimi, ananipenda eh?
Sana. Sana, yani haambiwi chochote kwake yeye. Yani hasikii wala haambiwi chochote.
Hivi
Baba yake amepiga kelele lakini amesema kwamba sitaki kusikia chochote kuhusu, nampenda Mage.
Nenda kamwambia huyo mjinga mwenzio alokutuma hapa kanoa, hamna chance.
Hivi Kwa mfano ukimpa chance moja tu.
Nafasi zimejaa. Nafasi zimejaa.
Sasa nafasi inajaje sasa wewe naye bwege wewe?
Bwege mwenyewe afu usinitukane, Nenda kampe wewe.
Na kutukana bwege, kwani zako nini? Acha ujinga wewe.
Au mpe mkeo yule, mkeo si yupo. Nenda kamwambie huyo sijui kobelo wako, sijui koko, sijui. Nenda kamwambie anikome tena anitue kwa sababu akiniangalia mimi na yeye kwanza tuendane. Kijana ume kimenyoka kama rula eh. Akijapinda kushoto wala kulia, hajulikani kidole cha mguu kiko wapi wala kidole cha mkononi kiko wapi. Mimi nenda nikajikalishe pale. Nikija kumuulia kitandani akinikatia pumzi.
Basi sikia.
Unanitafutia kesi.
Achana mtoto mwenye nyumba, basi tembea na mimi.
Usinipande kichwani na kuheshimu.
Na kutafuta kitu gani?
Sasa mimi wakutembea na jitu kama wewe, wewe umejiona wewe kwanza wewe.
Si nimekubadilishia fuse.
Wewe na kobelo si bora kobelo.
Mimi bora ya kobelo. Kwa mimi nakasema.
Wewe unajiona umekamilika wewe. Yaani hata huyo Pendo unahisi kuna alichokupendea sio bure. Labda wewe uchawa wako na ndo anataka kustirika.
Pendo kanipendea suti, hizi suti.
Ambazo badilishi uniform za shule.
Acha ujinga wewe tena.
Hebu niache.
Basi.
Wewe sio umesoma mpaka chuo kikuu?
Sasa kusoma chuo kikuu unajua mimi nimesomea nini?
Si umesomea vyote?
Nimesoma mambo ya biashara.
Ah. Sasa Afrika kuna mabara mangapi? Na hiyo si biashara?
Asa ehe, mume wangu hayo ndo mambo yake. Mambo ya jiografia? Ah, wewe subiri yake.
Hayo ndio yalokuleta hapo kwenye nyumba ya baba yako, si ndio? Naomba nikuulize, kutoka huko kote ulikotoka kuja kukaa kwenye hii nyumba, sehemu za kukaa zingine hujaziona au umekuja kukera wapangaji? Lengo lako ni nini? Au kwa sababu unanidai hizo kodi za miezi miwili?
Sasa kwani mimi nimefanya nini?
Kwa hiyo hapa naongea unaniona mimi kichaa. Sasa sikiliza nikwambie, hapa sihami, hata uniletee vikwazo gani mimi siondoki. Kama kodi nampa huyo mzee wako, na yeye akitaka kuja kunihamisha siondoke, atanibeba na nyumba kichwani. Wewe kumtumia kule aje nitongoze mimi na uso.
Napiga kelele hapo, nimeshasema kwamba nyumba nimeachiwa mimi. Wewe unapiga kelele kama na kusonta kidole.
Na yeye usinyoshe kidole na kuheshimu. Ina maana wewe hujui ulichokifanya?
Nini kwani?
Ah, umejisahaulisha eh? Tujitulize hivyo hivyo kabla sijaja kumwambia ukweli mke wako.
Wife, ngoja nikwambie tu ukweli. Mimi nilikuwa nimekaa pale, wameniambiaje wale wa baba? Kulikuwa kuna kichaa mpya pale. Amefungwa kamba, akasema je, mlinde au kichaa sija kaondoka. Umeona? Mimi nimekaa pale, Mage akapita, yule kichaa akakata kamba, akaanza kumkimbiza Mage.
Yaani ukitaka unitibue umguse mume wangu, ukitaka unitibue.
Ehe.
Wewe huyo mume angekuwa mume wako wewe, huyo mume wako angekuwa mume wetu sote. Mbona mimi kanitongoza? Nakupenda sana wewe. Kajifanya kamtuma Kobelo eti yo, kanitongozee sijui Mage, sijui nini nini, yamemshinda, nimemkata Kobelo, kaingiza naye 18 zake. Mimi niende nikatembee na kituko kama hiki.
Mage, ongea ukweli wa Mungu.
Umenitongoza.
Mage, ongea ukweli wa Mungu.
Umenitongoza.
Mimi sijamagi, kwani umeenda kunitongoza? Kwanza katika maisha yangu sipendi mwanamke mweupe.
Haya, we Mage, Mage.
Wewe.
Ah, unamtaka Kobelo umtaki?
Wewe sina shida na kituko mimi katika mji.
Mimi mwenyewe simtaki.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Haya, toka hapo uende.
Wewe.
Toka wewe, toka uende kwenu.